Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa yenye furaha, na leo tunaendelea na kutaja walioharamishwa kuolewa kwa sababu ya nasab. Tumezungumza jana kwamba walioharamishwa, yani atahrimu almuabbad, walioharamishwa milele, yani daima kabisa, wapo katika mafungu matatu. Tukasema kwamba fungu la kwanza an-nasab, kwa sababu ya ujamaa, nasabu yao, ukaribu wao. Hawa wapo aina nne, yani ni haramu kwa Muislamu kuoa kwa sababu ya nasab katika aina nne za wanawake. Kwa hivyo aina nne hizi za wanawake ajiepushe nazo au ajiepushe nao kabisa. Aina ya kwanza al-aslu, yani mama, asije kamuoa mama yake wala bibi yake. Kwa hivyo al-aslu min an-nisa ni wazee wa kike, na hapa kusudia kwamba al-ummu, ummu al-umm, babi yake, bibi yake, au bibi wa baba yake, au bibi wa babu yake, mpaka kwenda juu tena huko. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hurrimat alaykum ummahatukum, ni haramu juu yenu kutafuta mama zenu mkawaoa. Jambo hili limekatazwa kabisa kisheria. Naam. Na aina ya pili katika wanawake walioharamishwa milele ni alfar'u min nisa, yani watoto au wanaita matawi ya wanawake, yani watoto wako uliowazaa. Na hapa anaitwa binti wa binti binti, mtoto wako, mjukuu wako, wote ambao wanatoka katika familia yako, yani umewazaa wewe mwenyewe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa banatukum, na watoto wenu wa kike, bila shaka ni haramu kabisa. Kwa hivyo ni haramu banati al-akhi, hata watoto wa kaka yako, banatu al-ukhti, hata watoto wasichana wa dada yako, hata watoto wa watoto wa wanao, yani wajukuu zako, hata banati al-abna, hata wajukuu zako wa watoto wa kiume vile vile na wengineo, ni haramu kabisa kuwaoa. Naam, kwa hivyo hiyo ndio aina pili. Baada ya kutoka kwa mama na watoto wako, tunaingia aina tatu. Aina tatu ni furu'il abawaini, ni matawi ya wazee wawili. Hapa kusudia akhwati, dada. Kwa hivyo dada yako mlioshirikiana katika uzao, kunyonya na mengineyo, ni haramu. Kwa hivyo furu' al-akhwat, dada zako, fayuhram insan, ni haramu kwa binadamu kumuoa dada yake, au hata banati akhwatihi, hata wasichana wa dada yake ambaye wapo katika kuzaa pamoja, au banati ikhwatihi, hata watoto wa kike wa ndugu wa kaka yake na wajukuu zake wote tena chini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa akhawatukum, na dada zenu. Na katika aya nyingine wa banatul akh, na watoto wa kaka, wa banatul ukht, na watoto wa dada. Wote hao ni haramu kwao. Kwa hivyo hii itakuwa Aina tatu katika walioharamishwa kwa sababu ya nasab. Ama aina nne ni furuu al-ajdad, wanaita jaddad, ni matawi ya mababu na mabibi. Yani hapa kusudia ammat, shangazi zako, wal khalat, na halo zako. Ni sawa ikiwa wapo katika hali ya kwamba ni baba mmoja na mama mmoja, yani halisa au si halisa, upande wa baba tu au mama tu, wote wanaingia kwamba ni haramu kwa wewe kumtafuta shangazi yako upande wa baba yako, au ukamtafuta halo yako upande wa mama yako, ya ndugu yake mama yako, ukaoa, na hii ni haramu. Allah mtukufu anasema wa ammatukum, na shangazi zenu, wa khalatukum, na halo zenu, ni haramu. Ama ikiwa ni watoto wao, watoto wa ammi, banati ammi, banati akhwal, wajomba, au banati ammat, wasichana wa shangazi, au banati khalat, wasichana wa mahalo, na watoto wao wajukuu zao wote, yajuzu, inajuzu atazawuj bihinna, inajuzu kuoa, liadami dhikrihinna fil muharramat, kwa sababu hakutajwa katika listi ya walioharamishwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii itakuwa ndio aina kwanza walioharamishwa kwa milele kwa sababu ya nasab. Na tumesema nasab wapo aina nne. Ima itakuwa ni wazee, yani mama, bibi, au itakuwa watoto wako, wajukuu zako wa kike wote hao, au itakuwa dada zako na watoto wao, au itakuwa shangazi na mahalo. Wallahu a'lamu ahkam.